Ni wasalimu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu kwa siku ya leo, maana ni tarehe 27 mwezi wa pili mwaka wa 2025. Mbele wenyu nimekuja na munisikilize na munipate vyema, manake mambo yanazidi kubadilika. Wema wa Mungu unazidi kuisha, wale wanaomjua wanafanya kama wa dunia. Kwa hivyo Mungu ashuke mwenyewe ajitetee, maana kila mtu ana njia yake. Bali nataka tukikimbie katika Samweli wa kwanza mstari ni wa 20 na kifumbo kile cha kwanza. Ni neno nimeisoma mpaka ikaingia kwa akili yangu. Ukitaka nenda usome Samweli wa kwanza 20 kuteremka hapo. Samweli wa kwanza 20 inasungumza na kiini cha hii neno ni kuhusu Sauli na Daudi. Kuhusu Sauli na Daudi. Unajua mambo zingine tumekuwa tukiona zikitendeka, tunastuka, wengine hata tunajichukia, wengine tunaanza kuona tupendwi na familia, wengine tunaanza kuona ni kama ni kitu ngumu katika maisha, lakini nataka usome Samweli 20 ndiposa ujue hata ukipitia hali kama hiyo kulikuwa na wale waliopitia mbele yako. Kwa hivyo ujitie nguvu na ujue dhahabu yesi itwa dhahabu mpendwa, kama haijapitishwa kwa moto, na ikipitishwa ipitishangu na mtu mmoja, inapitishwa na watu tofauti, hata karibu na wale unaojua, hata karibu na wale unaodhamini, ati wawezi kukuacha, ati wawezi kukufanyia mabaya, lakini ujue ni kunolewa, unanolewa. Amen. Neno la Bwana linasema kulikuwa na Daudi, na Daudi alikuwa akiwa chini ya ufalme wa Sauli. Wakati Daudi alitiliwa mafuta akaua Goliathi, Samueli ndiye alikuwa wakati huo mfalme. Na alipokuwa akipigana na Goliathi, akaambiwa Daudi akatokelezea akiwa kijana mdogo, akaua ule Goliathi. Na hapo ndipo Sauli alijua Daudi, na akataka sana atembee na Daudi kama msaada wake, kama pimbo lake. Manake aliona ako katika ufalume, lakini ule ufalume kuna vita na hawezi. Akaona kakijana Daudi ambao kalikuwa kanapigana vita zenye hawezi. Ikafika mahali akatumana kwa Yese ambao ni baba ya Daudi apewe Daudi. Kwa hivyo Daudi akakuwa na Sauli pale akiwa chini ya ufalme wa Daudi, akiwa chini ya ufalme Sauli wa Sauli. Daudi akawa pale, lakini alipoingia katika ufalme wa Sauli alijua kana kwamba Sauli hakumpenda, alijua kana kwamba Sauli hakumtaka ili amsaidie, alijua kana kwamba Sauli ameona kuna kitu kiko ndani ya Daudi na ndiye anataka kuua. Siku ya leo ndivyo kulivyo. Unapata kwa familia kuna mtu anakuanga amewekwa na Mungu, anaona mbali kuliko wale watu wako pale kwa mboma. Anaona huyu mtoto anapoenda hivi atakuwa kitu cha dhamana. Anaingiwa na roho mbaya, anaanza kuua kile kitu kabla kijakomaa. Na hivyo ndivyo ilikuwa na Sauli katika Daudi, ambao maandiko inasema alikuwa mwanae. Maana alipomnunua kwa Yese kama mwanae, alikuja akampea mke ambao sio yule alikuwa amemwahidi. Daudi akawa katika pale kuna mambo anapitia akiwa chini ya uongozi wake. Lakini maandiko inasema kuna mtoto aliyempenda aliyekuwa anaitwa Yonathani. Yonathani alikuwa mwana wa Sauli na alikuwa anapenda Daudi kama ndugu yake. Daudi akaangalia akaona ile shida anapitia, akaona asungumuze na Yonathani, at least aone njia yenye atakaye kupitia atoke kwa ile ufalme wa baba yake.
Maandiko inasema akaendea Yonathani, akamuuliza Yonathani, nauliza ni nini mimi nimefanya? Na ninauliza tena, nimefanyia baba yako nini? Manake baba yako ana ubaya na mimi. Na juu Yonathani alikuwa anajua kabisa baba yake anapenda Daudi kwa macho ya mwili, kwa mawazo ya mwili, Yonathani alikuwa anajua Daudi anapendwa. Lakini Daudi kwa macho ya kiroho, kwa hisia za kiroho, alikuwa anajua Sauli ampendi, na alikuwa anajua Sauli anamuwinda usiku na mchana. Akaamua kufungua moyo wake aambie rafiki ambao ni Yonathani. Akamwambia, baba yako anajijutia kuniua. Yonathani akakataa. Akamwambia, jinsi baba yangu anavyokupenda na jinsi baba yangu sijawahi sikia neno mbaya ananena kukuhusu. Kwa hivyo baba yangu hawezi kukuua, baba wangu hawezi kukudhuru hata siku moja. Daudi akaona ule mwana amepumbazwa na upendo wa baba yake. Nataka kukuambia siku ya leo, hata kama umekuwa ukiona mtu munafiki, kuna wanafiki wa upendo. Unapokutana naye anakuonyesha vile anakupenda, lakini hatua yake ameshaandaa kaburi yako tayari. Kuna watu wako hivyo saa hii, na wengine wamejificha makanisani, na wengine watuko na wao katika jamii. Tunapokutana tunasherekea, lakini moyo wake unachomeka juu ya kukuona vile ulivyo. Hakutaka hivyo, ameishi akikuwinda usiku na mchana halali, shughuli zake zimesimama kwa ajili yako. Na hivyo ndivyo ilikuwa na Sauli na Daudi. Shughuli za Sauli zilisimama alipojua katika nyumba ya Yese kuna kijana kanaitwa Daudi, kamsujaa, akasimamisha mambo yake yote apigane na Daudi. Lakini siku ya leo mpendwa, nataka kukuambia usiogope, usiogope, iwe ni adui wa karibu, iwe ni adui wa mbali, iwe ni adui kwa karibu naye, maana Biblia inasema adui unayekula naye huyo ndio adui, na usitafute adui mbali, maana adui wako ni adui wa nyumbani. Nyumbani inamaanisha nini? Mtu hawezi kukutesa kama hajakuweka karibu, akasoma anga yako, akasoma unafanya nini, akasoma maneno yako, akakusoma, akakuelewa, ndiposa akaanza sasa kukuvunja vunja. Lakini nataka nikuambie, Mungu akikuumba na akufanye vile ulivyo, alijua adui zako ni wengi. Alijua utapitia kwa moto lakini utaungua. Alijua utadhihakiwa. Alijua utakunywa sumu lakini utakufa. Alijua watakupangia njama lakini atazipangua. Usiogope. Na ndio maana nikaimba nitetee, manake nilijua vita si vyetu, ni za Mungu. Nikarudi tena nikaimba mwachie vita, manake niliposoma haya maandiko niliona hakuna mahali Daudi alijipigania. Ile iko alikuwa anafika mahali anaona aondokee, lakini Mungu ndiye angeweza kumuondoa, sio yeye. Haleluya. Akaambia mwanaye Yonathani, mwana wa Yese, ukitaka kujua juu unaona hauelewi. Akamwambia baba yako anajua kabisa ninakupenda na wewe ni mtumishi wangu, na anajua roho yangu na wewe siko pamoja. Kwa hivyo hawezi kusudia kukuambia jambo mbaya kunihusu, manake anajua utaniambia. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu walio na upendo ukaa kama Daudi na Yonathani. Daudi na Yonathani. Yonathani akajua kana kwamba Daudi ni mwaminifu, na ukiona ameniambia haya maneno ya baba yangu yamemfika mwisho. Kuna mahali inafikanga unasema enough, yamefika mwisho, naye Mungu anakuja anaingilia kati, anaitwa mshindi. Haleluya. Akamwambia nataka tupange njama. Wakatumia hekima ndiposa Yonathani aweze kujua ukweli wa baba yake, ndiposa Yonathani aweze kujua kana kwamba hapendi Daudi, ni mnafiki, amemweka karibu ndiposa apate njia ya kumumaliza. Wakaongea Daudi na Yonathani. Daudi akaambia Yonathani, juu kuna mwaliko wa familia yetu, nitaenda, utanipa ruhusa siku 3, na uambie baba yako nimeenda kwa hiyo mwaliko, maana ilinilazimisha tukue sisi wote kama familia.
katika huo mwaliko wa jamii yetu, lakini nitajificha kwa shamba siku 3. Na juu Daudi alikuwa anakaa karibu na Sauli, meza moja, wanakula na yeye pamoja. Akamwambia, hizi siku 3 ndio utajua kile ninachokuambia cha baba yako, manake singetaka nikukosanishe na baba yako, kwa kuwa nimejua hujui ukweli. Na wakaangiliana hivyo. Daudi akaambia Yonathani, ukipata na kudanganya mambo ya baba yako, Yonathani utaniua, na ukipata ni ukweli utaniacha niende. Wakaangiliana hivyo, na Yonathani akaambia Daudi, itakuwa hivyo nami nikipata ni ukweli, kisasi changu usiwahi kubali kiangamie juu ya laana ya baba yangu. Haleluya. Watu wanaopendana wakatafuta ukweli na wakatumia njama moja, ndiposa mmoja afunguke macho ajue ukweli na ajue baba yake ni mnafiki wa upendo. Kuna watu wako na unafiki. Unasikia mtu anasema napenda fulani, napenda fulani. Wapi? Hakupendi. Pendwa na Mungu. Mungu ndiye hawezi kukuwazia mabaya. Mungu ndiye hawezi kukulaani. Pendwa na Mungu. Ukisikia mpendo, mtu anakupenda, fuata hiyo upendo ni ya nini? Kuna kakitu anatafuta kwako, ama kuna kitu unampeanga. Hakupendi bure. Either anakupenda juu kuna kitu anapokea kwako, ama anakupenda juu anakutafutia shimo atakuweka. Haleluya. Soma hayo maandiko. Samweli wa kwanza 20. Uone hao vijana vile walicheza na akili ya Sauli. Na wakaangiliana hivyo, na Daudi akaenda kukaa kwa shamba siku 3. Siku ya kwanza Sauli hakuongea katika ile meza wakikula. Siku ya tatu Sauli hakuongea katika ile meza wakikula. Siku ya pili, si not siku ya tatu, siku ya pili hakuongea. Siku ya tatu ndiye aliuliza mwanae Yonathani, kwani mwana wa Yese ako wapi? Siku 3 sijamuona katika hili meza. Akamwambia, ilinilazimu baba aliniambia kwao kuna sherehe ya mwaliko wa familia, na mimi kama mtumishi wake ikaniruhusu nimpe ruhusa aende kusherekea na familia yao, iliniruhusu nimpatie. Bwana Yesu asifiwe. Ukweli lazima usimame, na hakuna siku ukweli utakosa njia. Mimi husema uongo una mwisho na ukweli una mwisho. Kila jambo utakalolifanya dunia hii lazima likuwe na mwisho. Ukilifanya jua mwisho waja, uwe ni mwisho wa furaha au mwisho wa machozi. Yonathani alipoambia babake hivyo, akaona mzee amekunjamana uso, amebadilika, sio baba tena. Maandiko inasema alimutukana na uji wa mama yake, na akamwambia wewe ni mjinga. Na isitoshe mkuki aliyokuwa naye akamrushia. Akamwambia wewe ujielewi na ujifahamu. Mwana wa Yese akiwa uhai, hakuna siku utapata ufalme. Mwana wa Yese akiwa uhai, hakuna siku utarithi ufalme. Kwa hivyo anastahili kufa. Yonathani amejua ukweli ama hajajua ukweli? Yonathani hakukula hiyo siku ya tatu. Na ukumbuke Daudi ako kwa kichaka akiwa amefunga kula na kunywa kwa shamba kwanza kwa baridi. Ndiposa Yonathani ajue ukweli. Aliamuka na akaondoka pale, na ule kijana akiwa amejaa hasira, na ule kijana akiwa amejichukia, na ule kijana akiwa amehuzunika. Kwanza ametukanwa vibaya, karibu akatwe na mkuki. Yaani ule kijana akawa amejichukia. Ule kijana akalia akihuzunikia Daudi. Ule kijana akashangaa ule upendo aliokuwa anaona kwa baba yake. Hivyo ndivyo wakati mwingine inatupata. Hivyo ndivyo wakati mwingine inatukuta. Tunafikiria tunapenda, tunapendwa, lakini mpendo ukikuja kujua ukweli, unajichukia, unajidharau, karibu hata uache wokovu. Maana haya ninaongea mpendwa, hayako mbali hata na wale watu wanasema wanajua Mungu.
Maana hata Daudi na Yonathani walikuwa watumishi wa Mungu, hawakuwa watumishi wa shetani, walikuwa watumishi wa Mungu. Na pale kuna upendo wa unafiki, kuna upendo wa mtu anafikiria kuwa mwenzake hati juu ya ufalme, hati juu ya kutaka hadithi. Na ukumbuke hii Samweli, maandiko inasema Sauli aliteuliwa na Mungu na akacheza na Mungu, na Mungu akamwambia nimeondoka kwako. Kwa hivyo alipoondoka alijua aliingia kwa familia ya Yese na akaanza kupigana na Daudi, maana alikuwa anajua vile Mungu aliniambia ameondoka kwangu, lazima awe kuna mtu amegusa kwa badili yangu. Mpendwa, usiofu, changu ni kukwambia yote unaopitia, tumainia Mungu, maana ndio msaada wa karibu na ndiye anaweza kukutetea kwa ile hali unaopitia, na ndio anaweza kupigana na adui zako usiku na mchana. Yonathani akatoka pale na akaenda akafanya vile walivyoangiliana na Daudi, maana maandiko inasema alikuwa amemwambia atarusha silaha mara tatu, na zile silaha atakapoambia mtoto akaokote, mtoto atafute kuwa aioni, ajue ukweli ni kwamba amejua ukweli wa babake. Ikakuwa hivyo na Daudi akatokelezea, na Yonathani akalia sana, na akaambia Daudi, nimekubali kweli baba yangu ana hatua moja na wewe ya kukuua, naenda kwa amani, lakini kizazi changu na chako kisiwahi tengana. Haleluya! Ukweli umedhibitika ama hujapitika? Tumia hekima, usiwe na upendo wa unafiki. Punguza upendo unaopendwa, pima hiyo upendo uweke kwa ratili, usipotee mpendwa. Ukipenda kisichovaa, ukipenda chenye hakiko na Mungu, ukipenda chenye kilijikataa, ukipenda andui, chunguza ili Mungu akusaidie. Maana Mungu haendangi na wajinga, huenda na wenye kujaribu imani yake, na huenda na wenye kumtafuta kwa haki. Haleluya. Wakaachana na Yonathani na Daudi hakuacha kuwinda. Yonathani alipoachana na Daudi, Daudi akakimbia, lakini Sauli hakuachana na Daudi, akamutesa sana, akitaka ule ufalme urudi kwa familia yake. Mpendwa, mambo tunayoyaona yalikuweko na hata waleo yako na yanazidi kuchacha, lakini mwenye kuamua na mwenye kuteta hakika ni Mungu. Haleluya. Walipofanya hivyo, walipotengana, Daudi akaendelea kuwindwa na Sauli. Ilifika mahali Mungu akamwambia, nimekupa huu adui mikononi mwako, umfanye vile unavyotaka. Lakini ilikuwa ngumu, maanake alikuwa baba yake. Baba amempa mke, baba wa karibu, amemlea kiroho. Daudi ikawa ngumu, mikono yake ikawa ina nguvu ya kufanya jambo kama hilo, maana ni babu ya watoto wake, ni baba yake. Akawa na uzito, lakini Mungu alikuwa amechoka. Maana Mungu akimalizana na mtu ananga haja na yeye, hata atamtumia watu wamumalize. Akampeana, akamwambia Daudi, nimeachilia Sauli mikononi mwako, umumalize ambao ni adui yako. Akaenda kujificha kwa pango, na pale Sauli aliposikia akatuma jeshi likamtafute limuue. Lakini juu Mungu alikuwa amenena na Daudi, Daudi akaona Sauli kabla Sauli aone Daudi. Maandiko inasema alikata pinde la vazi lake kwa kuwa hana nguvu za kuua, na si ati angemuua. Alikuwa anatumiwa tu na huyo Sauli, anaenda anaua mamilioni, akituma watu 200 anaua 400. Kwa hivyo kumuua ilikuwa dakika. Lakini jua ule upendo, kwa kuwa yeye alikuwa na upendo wa haki, alikuwa anaogopa Mungu, hakuwa na upendo wa unafiki, hangeweza kumfanyia mabaya. Can you imagine unapenda mtu na ndiye adui yako? Can you imagine unakumbuka huyu ni mtu wetu, lakini yeye hana hiyo roho ya kukumbuka ati wewe ni mtu wao. Yeye anakuwinda kwa hatua moja, akisema akisikia umekufa atasherekea.
Mpendwa, ni kumbaya. Heri kukaa ndani ya Yesu, heri kumwogopa Mungu, maana wengi tumeishi juu ya neema ya Mungu. Kama sio neema ya Mungu tungesaulika, maana tumekuwa na hatua ya maadui na tujawakosea, hakuna kitu tumewatendea, ni ile wema tu wa Mungu huko juu yako na hataki. Tutafanya aje? Ni kutumainia Mungu. Daudi akaona hii lazima nijitambulishe, nimwambie kabisa nimemwelewa jinsi anavyofanya. Akajitokeza kwa pango, akamwambia Sauli, hii ni vinde ya vazi lako. Ningetaka kukuua leo, wacha venye umeniwinda miaka mingi, ningekuua leo, maana Bwana alikuwa ameniachilia, au alikuwa amekuachilia mikononi mwangu, lakini sijaona kukuua. Nimekumbuka wewe ni babangu, nimekumbuka wewe ni mtu wetu, nimekumbuka wewe na nimekumbuka uzuri, na singetaka kumwaga damu ya familia yetu kwa mikono yangu. Sauli akahuzunika, akamuuliza, ni nini unaniulizanga na ni nini nilikufanyia ndiposa uniwinde namna hii mpaka unitumia jeshi inanitafuta kama kipolo, inanitafuta kama kakitu akafai. Haleluya! Mambo zingine ni uchungu, mambo zingine zinahusunishanga, ukitafakari hivi unashindwa why. Haleluya! Sauli akaambia Daudi, ni kweli nimekukosea, ni kweli nimekuwa nikikusudia kukuua miaka mingi, lakini akakusudia. Wacha nikwambie, kuna kitu moja mpendwa ujuangi. Ule adui anakuanga akikuwinda akumalize, anaunduma na wewe na anajua wewe ni nani. Ni venye hawezi kukwambia, maana hilo jambo hataki kuiona maishani mwake ikitimia kwako. Sauli alikuwa anajua Daudi ni nani, na alikuwa anajua Daudi ni mtumishi wa Mungu, na alikuwa anajua vile Mungu alitoka kwake aliingia kwa Daudi. Akamwambia kabisa sasa ukweli. Ukweli ni kwamba mimi Sauli nimeishi kukuwinda Daudi, na hujawahi nikosea, na hata una kosa lolote linaweza fanya nikuwinde nikuue, na nimejua nimekuwa nikikukosea. Akamwambia, lakini hii laana usiwahi kubali iangukia watoto wangu. Andui ni mjanja, na andui anajuanga, na andui ni nabii wa maisha yako, maana hakuwezi kukuwinda kama hajakujua. Anakuwindanga akijua chochote kilicho ndani yako. Wewe hujijui, lakini yeye anakujua kabisa, akakumaliza. Hata ukitaka atakwambia wewe ni mtu wa maana sana, lakini ile jambo lilimuuma. Daudi akaachana na Sauli akaenda, na ikukaa sana. Daudi akaendelea, Daudi akaenda zake, Sauli akaenda zake. Na ule Sauli juu hakutaka kusikia mwana wa Yese anatawala patili yake, akaendelea na vita. Maandiko inasema ile kazi Daudi alishindwa kulifanya, Mungu akalifanya mwenyewe. Akaenda vitani, akapigwa, karibu auawe, akaona ameshindwa, akatuma kijana akasema akatwe shingo ndiye akufe. Juu yeye alihisi ni mtu wa maana sana, lakini mbele za Mungu hakuona maana, kwa maana alimalizana naye. Mtu wa Mungu akimalizana na wewe haonangi kitu kizuri kwako, anakuhesabisha tu nakaleka mdudu kako chini yenye ukatafute ukakose kama uoni vizuri. Akakufa kile alichokataa, Daudi akatawala. Daudi akatawala na Daudi akakumbuka. Familia ya Sauli ikaisha, ikawa hata alikufa na huyo mwanaye Yonathani kwa ajili ya dhambi za babake, mwana Innocent akakufa. Mungu akikasirika ukasirika na familia nzima, hata kama hujakosea. Mpendwa, tusaidie, manake vile tunavyofanya tunafanyia watoto wetu, vile tunavyofanya tunafanyia hata wale tunaowapenda. Wanakuja kusapa safari yenye hata wajui wanasafa kwa nini. Tuangalie na tukuwe na upendo wa ukweli, maana Daudi alifanya kizazi, Sauli alifanya kizazi chake kisave, Sauli alifanya kizazi chake kiteseke kwa ajili ya ungumu na tamaa na upendo wa unafiki. Haleluya!
Hapo ndipo Daudi alikaa akainuliwa, akakumbuka Mefiboshethi, akaenda kumtafuta. Alikuwa hata ni mchukuu na tena ni kiwete. Akakumbuka ile maangano, akaenda kurudisha ile family. Ikiwa Sauli alikuwa na mali lakini imechukuliwa na watu, na ule mwana akachukuliwa mahali kwingine kusaidikia huko, kutesekea huko, akamrudisha. Maana alifanya haya yote kwa kuwa yeye hakuwa na umbaya na Sauli, lakini umbaya wa Sauli ukaangamiza familia yake. Kwa hivyo kama wewe umekaa umekwama kwa haya maandiko ya Sauli, mpendwa, bandilika, manake kila upanda, kila upanda andu yako hawezi vuna. Kile wewe unaopanda andu yako hawezi vuna. Kile wewe unaopanda watoto wako, wewe mwenyewe na hata uzishe watu wenyu wanavuna hicho umepanda. Kwa hivyo ukifanya jambo kumbukange kile mimi ninachofanya, oi, nafanyia wengine, napandia wengine, hata wana hatia watavuna. Kwa hivyo ni vizuri tubadilike, tukae vile Mungu anavyotaka na tuogope kutenda dhambi, tuogope kupanda maovu, tuogope kupanda mambo ambayo itakufuata mpaka kizazi. Maana Sauli alifuatisha kizazi chake laana, na laana ya Mungu ni mbaya, maana haiwezi vutwa na mwanadamu. Haleluya, tubadilike. Mimi naongea hivyo maana nimechunwa, nimepitia mengi, na mahali naona pana matumaini kwangu na pana raha na pana amani ni kwa Yesu, na kukaa katika maandiko ndiposa nipate amani. Sina mama wala baba, sinanga hata wa kunikimbiza anishauri. Mungu wangu ndio unishauri usiku na mchana, na ninapomuita huwa ananiitika, na ninapokumbuka maandiko inaniambia ati yeye ndiye baba wa yatima, na utamwita baba akose kukuitika. Ukimwita baba atakuita mwana. Moyo wangu unajaa amani na moyo wangu unaishi kumtumikia. Kwa hivyo ni vizuri wewe ulioanza na roho, mpendwa, kaa kwa roho, usikae kwa mwili, maana mwili una laana. Haleluya! Mwili ndio umejaa tamaa, mwili ndio umejaa wivu, mwili ndio umejaa upendo wa unafiki, mwili ndio umejaa pingamizi. Kaa katika roho, maana utapata amani na utaridhika na kile ulicho nacho. Haleluya! Nawapenda, nawapenda sana. Majina yangu ni Miriam Ndunge, niko upande wa Utawala Kithunguli, nashiriki na kanisa inaitwa Alpha and Omega Church Utawala. Amen. Na ninawapenda sana, mpone na hiyo neno na iwabadilishe. Amen.